So my friends, is health a matter of chance or is it a matter of choice?
Sasa marafiki zangu niwaulize, je, ni habari ya kubahatisha kuwa na afya njema au ni habari ya uchaguzi?
Is it like throwing the dice and some people get sick and some people don't?
Je, unacheza tu kamari, wengine wanaugua na wengine hawaugui?
Do our lifestyle choices make any difference?
Je, mitindo yetu ya maisha inachangia au haichangii?
Someone says, I can do whatever I want.
Ninaweza nikafanya kile ninachotaka.
I can smoke if I want.
Ninaweza kuvuta sigara kama nataka.
I can drink alcohol if I want.
Ninaweza nikanywa pombe kama nataka.
I can even eat what I want.
Ninaweza kula kile nataka.
And it won't hurt me because I'm young.
Kwa sababu hata hivyo mimi ni kijana.
But my friends, our daily choices may help or harm our health only a little.
Lakini rafiki zangu, chaguzi zetu za kila siku zinaweza zikaleta athari chanya au hasi kidogo kidogo.
But when these habits become our habits over years and decades,
Lakini chaguzi hizi zinapokuwa zinafanywa kila siku miaka mingi na miongo mingi,
the results will be major.
matokeo yake yatakuwa makubwa.
That old saying is so true, my friends.
Kuna huu usemi wa zamani ambao ni ukweli kabisa.
Sell your health when you're young,
Anasema uuze afya yako ukiwa kijana,
and when you're old, you can't buy it back.
na ukiwa mtu mzima hutaweza kuinunua tena.
So lifestyle choices play an important role in determining the quality and length of our lives.
Chaguzi zetu za mitindo ya maisha zinachangia pakubwa katika sisi kuwa na afya njema na kuwa na maisha marefu.
Now, Loma Linda University Medical School
Chuo cha tiba cha Loma Linda
has done many studies on longevity.
zimefanya tafiti nyingi juu ya maisha marefu.
And they discovered that you can actually live longer and happier
Wamegundua kwamba unaweza ukaishi maisha marefu yenye furaha
when you make the right lifestyle choices.
unapofanya chaguzi sahihi katika maisha yako.
By our lifestyle choices, we can either add years to our life or subtract them.
Kwa chaguzi zetu za maisha tunaweza tukaongeza miaka kadhaa,
And they discovered you can actually even add 10 to 12 years to your life.
na wamegundua kwamba unaweza kuongeza miaka 10 mpaka hadi 12 miaka ya afya njema.
But by our lifestyle choices, we can also contribute to premature aging.
Lakini pia kutokana na chaguzi zetu za maisha tunaweza pia tukasababisha kuzeeka upesi.
Now, someone says, well, it's my genetics.
Na kuna mtu mwingine ambaye anaweza akasema, mimi nimerithi.
But Luigi Fontana,
Kuna huyu mtafiti Luigi Fontana
a physician and a co-director of the longevity research
ambaye pia ni tabibu na director, mkurugenzi mwenza wa huu mpango wa utafiti wa kuangalia maisha marefu,
out of Washington University,
ambaye yuko chuo kikuu cha Washington.
says that only 25% of your risk of death is due to genetics.
Ameona utafiti katika utafiti wake kwamba karibia asilimia 25 ya vifo vingi vinatokana na kurithi peke yake.
That means there's 75% left.
Kwa hiyo ina maana kuna asilimia 75 iliyobakia.
And look what this researcher says.
Angalia vile ambavyo huyu mtafiti alisema.
He says of the remaining 75%,
Anasema hizo asilimia 75 zilizobakia,
diet is likely the most important factor.
anasema ina maana kwamba chakula kinachukua ni nafasi kubwa
Even more than exercise.
hata zaidi ya mazoezi.
Now, I believe exercise is important.
Ninaamini kabisa mazoezi
We need to exercise every day.
tunatakiwa tufanye mazoezi, lakini anasema
But he says that diet is even more important.
mazoezi japo ni muhimu, lakini mlo wako unachangia pakubwa katika asilimia hiyo 75.
And Sheryl Rock, a PhD,
Na tayari kuna mtafiti mwingine anaitwa Sheryl Rock
professor of family medicine and public health
ambaye yeye ni profesa wa tiba ya familia.
at the University of California,
Yeye huyu yuko university ya chuo kikuu cha California San Diego.
says the science is clear.
Yeye anasema sayansi iko wazi.
Science has concluded this,
Anasema sayansi imemaliza kabisa.
that eating the right foods can lead to a longer, healthier life.
Anasema kula chakula sahihi kunaweza kukakuongezea umri wako wa kuishi.
In fact, a diet in whole grains and vegetables,
Anasema chakula cha nafaka nzima na mboga mboga,
fruits, nuts, seeds, and legumes
matunda pamoja na mbegu na kunde kunde na jamii ya karanga.
extends the life of the telomeres
Anasema hiyo inaongeza urefu wa kitu kinachoitwa telomeres
that are attached to the chromosomes in our cells.
ambayo imeshikana na chembeuzi katika miili yetu.
So I think we should explain DNA, chromosomes, and telomeres.
Ninafikiri inabidi tuelezee ni nini hii habari ya DNA, chromosomes pamoja na telomeres.
Well, the DNA, as you know, is the genetic code or pattern
Hii DNA ni vinasaba
that every person in the world is born with.
vya pekee kabisa ambavyo kila mtu ana cha kwake cha pekee kinachomuunda.
And the chromosomes are just one of those elements that make up the pattern.
Hii chromosomes au chembeuzi ni miongoni mwa hivyo vipengele vya hivyo vinasaba.
And so what are telomeres?
Na kwa hiyo hiyo telomeres ni nini?
Well, telomeres is just a biological scientific term.
Yaani hii telomeres ni neno la kisayansi la kibiolojia ambalo
The easiest way for me to explain it is this.
njia rahisi kwangu mimi kuielezea ni namna hii.
Think of the telomeres like shoelaces.
Fikiria telomeres kama kamba za kiatu.
Now, all of you have shoelaces on your shoes, right?
Watu wote tunajua kamba za viatu.
When you run in your tennis shoes, you have shoelaces.
Unapokimbia hata katika tenesi unakuwa na raba.
And at the tip of those shoelaces, you have some little tips.
Kule mwisho wa zile kamba za viatu kuna vile vidude vya plastiki vile vigumu vile vinavyoshikilia zile kamba zisinyavuke.
At the end of the telomeres, there are tips.
Vile viplastiki vile vya mwisho ya kamba vile.
And when these tips get frayed on your shoes, what happens?
Na vile viplastiki vile viking'ofoka hivi inakuwaje kwenye ile kamba ya kiatu?
The shoelaces get shorter and shorter.
Ile kamba ya kiatu inaharibika na inaanza kuwa fupi na inakuwa fupi.
And so when these telomeres get frayed,
Kwa hiyo kwa hivi vincha hivi vinapokuharibika,
the DNA stands and becomes damaged.
sasa hivi vinasaba, hizi tabia ambazo ziko humo ndani ya vinasaba vinaharibika,
And just like the shoelaces can't do their job,
na kama vile ambavyo hata kamba za viatu haviwezi tena kufanya kazi yake vizuri,
the DNA can't do its job.
na ina maana kwamba DNA haiwezi kufanya kazi yake vizuri.
And so these telomeres prevent chromosomes from fraying and altering the genetic code.
Kwa hiyo hivi vincha hivi vinazuia hivi chembeuzi visiharibu zile tabia, vile ule muundo ambao wa vinasaba uliowekwa ndani.
Now, this is crucial since the genetic material within our cells shortens with age.
Na hii ni muhimu sana kwa sababu vinasaba au hivi vichembeuzi kawaida huwa vinafupika kutokana na umri unapokwenda,
But it goes so much more slowly
lakini itafupika kidogo kidogo, kuchakaa kidogo kidogo
when you eat a healthy diet.
ukila chakula sahihi.
Now look, we have the telomeres that actually is an indication of the aging process.
Sasa angalia, tayari tuko na vile vincha vya gidamu ambavyo tayari vinaonyesha kwamba kuna hali ya kuzeeka.
So the length of the telomeres indicates
Kwa hiyo urefu ule wa vile vincha ule vinaonyesha kabisa kwamba namna gani hiki kitu kimefikia umri gani wa kuzeeka.
the aging process. So like these shoelaces,
Kama hivi vikamba vya viatu vinapokuwa vimeharibika, kamba zake zinaharibika, zinakuwa fupi, zinakuwa fupi.
when they are frayed, they get shorter and shorter. And so when the telomeres get frayed
Kwa hiyo hata hivi vikamba vinapokuwa vifupi na vimeharibika kwa sababu ya machaguzi yetu mabaya ya maisha, vinakuwa vifupi na vifupi.
by a poor lifestyle, they get shorter and shorter. And so there's a strong connection between the telomeres and cellular aging.
Kwa hiyo kuna connection, Kuna mahusiano ya karibu kati ya hivi vitelemea pamoja na uzee wa hiyo seli.
Short, and the short telomeres means a short life.
Na hivi vikamba vikiwa vifupi ina maana maisha mafupi.
And the longer the telomeres,
Na urefu wa hiki kikamba chembeuzi ina maana kinaongeza urefu wa maisha.
the longer the life. Now look, my friends, we can't stop the aging process.
Sasa hebu angalia marafiki zangu. Hatuwezi hata tufanyeje kuzuia uzee.
We live in a world of sin.
Tunaishi katika dunia ya dhambi.
And if Jesus doesn't come soon, we're all going to die.
Na kama Yesu hatakuja upesi, wote tutakufa.
But we can slow down the aging process.
Lakini tunaweza kufupisha huko kuzeeka na kufa upesi.
And when you listen to Pastor Finley night after night,
Na utakapokuwa ukimsikiliza Pastor Finley usiku baada ya usiku,
he's going to share with you how you can live through all eternity,
yeye atatuonyesha namna tunaweza tukaishi milele zote.
forever and ever.
Milele zote.
Now, when researchers at Harvard University,
Kuna watafiti ambao wako katika chuo kikuu cha Harvard, chuo cha kifahari kweli kweli.
very prestigious university in America, wanted to see how that diet actually could extend the life of these telomeres,
Walitaka kuangalia jinsi ambavyo chakula kinaweza kuongeza urefu wa vile vichembeuzi.
the Mediterranean diet or the plant-based diet won every time.
Katika vyakula vyote walivyovijaribu, waliona hivi vyakula vya Kimediterranean hivyo vilishinda na vikaona kwamba vinaongeza urefu wa maisha.
That's because God made us to eat fruits, nuts, grains, and vegetables.
Kwa sababu Mungu alituumba hata hivyo ili tuweze kula mbegu pamoja na matunda na mboga mboga.
And the same diet that keeps from shortening the telomeres
Na vyakula vile vile ambavyo vinazuia vile vichembeuzi visifupike, ndivyo hivyo hivyo pia vinavyozuia hatari ya magonjwa ya moyo.
helps reduce the risk of heart disease. And according to the American Heart Association,
Kutokana na hii jumuiya ya Waamerika inayohusiana na mambo ya moyo,
from 190 countries,
waliangalia tafiti kutoka katika nchi 190,
17.3 million deaths from just heart disease alone.
walisema vifo milioni 17.3 vinatokana na moyo peke yake.
This is staggering, my friends.
Yaani hii inatisha kabisa.
This is amazing.
Yaani inashangaza.
And it's growing in Africa.
Na pia Afrika ilikuwepo katika hizo tafiti.
Even those of you that are watching in Kenya,
Hata nyie ambao wote mnaangalia kutoka Kenya na huko Rwanda,
those in Rwanda, those all around the continent of Africa
wote ambao mko katika nchi zote za Kiafrika,
must recognize that heart disease is growing.
mnatakiwa mfahamu kwamba magonjwa ya moyo yanaongezeka.
But there's good news.
Lakini kuna habari njema.
The good news is this.
Habari njema ni kwamba
We can actually see heart disease reversed
mnaweza kabisa ukaona magonjwa ya moyo yakipungua na yakipona kabisa,
by our lifestyle practices.
kwa sababu tu ya mitindo yetu ya maisha.
So many heart attacks are preventable.
Kwa hiyo ina maana kwamba mamishtuko ya moyo haya mengi yanakingika.
So what are the three biggest factors contributing to heart disease?
Kuna mambo gani matatu yanayochangia sana kwa magonjwa haya ya moyo?
Smoking, high blood pressure, and high cholesterol.
Uvutaji wa sigara, shinikizo la juu la damu na lehemu nyingi katika damu.
So we need to address those in these next few lectures.
Na tunatakiwa tuyaweke haya vizuri katika mada zinazofuatia.
And cancer is becoming the number 2 killer around the world.
Saratani nayo inakuja juu, inaua na ni miongoni mwa vitu vinavyoua sana, iko ya pili kuua duniani.
The cancer killers in men
Na aina za kansa ambazo zinaongoza kwa wanaume, kansa ya mapafu, kansa ya matumbo na ile ya tezi.
are lung cancer, colon rectum, and prostate. In women, it is lung, breast, and colon rectum.
Na kwa upande wa wanawake ni saratani ya mapafu pamoja na ya matiti na ile ya na matumbo.
This is actually related to our lifestyle, my friends.
Haya yote haya, mtindo wetu wa maisha unachangia.
So how can we reduce the risk of cancer?
Tunawezaje kupunguza hatari ya saratani?
We can best reduce cancer by our lifestyle choices.
Tunaweza kupunguza saratani kwa kuzingatia mitindo yetu ya maisha.
The best lifestyle choices and diet can actually reduce and decrease cancer.
Yaani ukiwa na chakula mzuri Na mtindo mzuri wa maisha inaweza ikapunguza kwa kiasi kikubwa sana saratani.
And diabetes is a growing epidemic worldwide.
Na kisukari kile cha pili na chenyewe ni janga na linakuwa kweli kweli.
Statistics show hundreds of new cases of diabetes 2 are diagnosed every day.
Na takwimu zinaonyesha kwamba hii type 2 ugonjwa wa kisukari kwa aina ya pili unavumbuliwa kila siku.
And look at these staggering figures, my friends.
Sasa hebu angalia hizi takwimu na mahesabu yanayotisha haya.
The World Health Organization
Shirika la Afya la Dunia
reports 347 people worldwide have diabetes.
anasema Shirika la Afya la Dunia limeripoti kwamba milioni 346 dunia nzima wako na ugonjwa wa kisukari.
And the World Health Organization
Na Shirika la Afya la Dunia
projects that diabetes deaths will actually double
linatabiria kwamba
from 2005 to 2030.
kuanzia mwaka 2005 mpaka 2030 mavifo haya yatakuwa maradufu.
Diabetes is going to grow.
Yaani litakuwa maradufu, ugonjwa wa kisukari utaongezeka.
And why?
Na kwa nini?
Lifestyle choices.
Mtindo wetu wa maisha.
Then there's the obesity problem.
Na kuna tatizo lingine la fetma au kiriba tumbo au unene uliozidia.
In many countries, it's over 56% that are overweight or obese.
Katika nchi nyingi asilimia 56 ina hawa watu ambao wana unene uliozidia.
And according to the World Health Organization,
Kutokana na Shirika la Afya la Dunia,
they say the problem lies in lifestyle
tatizo tena bado ni mtindo wa maisha na vyakula vyetu.
and our diet. It's rich in calories and fat.
Mavyakula yetu yamejaa wanga pamoja na mafuta.
And then, my friends, osteoporosis is on the rise.
Na rafiki yangu tena kuna matatizo mengine ya mifupa, osteoporosis.
Now, what is osteoporosis?
Osteoporosis ni tatizo gani ya magonjwa ya mifupa ya namna gani?
Osteoporosis is the softening or breaking down of the bones.
Ni ulainishwaji wa mifupa.
And the World Health Organization shows that osteoporosis affects 1 in 2 women and 1 in 3 men.
Na inaonyesha kabisa katika takwimu kwamba haya matatizo ya ulainishwaji wa mifupa kutoka mpingo kwenda kwenye bua la mahindi yanaathiri kila wanawake wawili mmoja ameathirika, na kila wanaume watatu mmoja ameathirika.
And 50% of the women and 30% of the men will get fractures.
Kwa ina maana asilimia 50 ya wanawake watapata hili tatizo na asilimia 30 ya wanaume watalipata.
Now, I can assure you, you can build bone mass,
Na ninaweza kukuhakikishia kwamba unaweza ukarudi tena kujenga hii mifupa yako.
even as you get older.
Yaani kwa kadri unavyozidi kuwa mtu mzima.
Because I just had a DEXA scan,
Kwa sababu ndio kwanza nimefanyiwa uchunguzi,
and it showed that I actually gained 10% bone mass
imeonyesha kwamba yeye ameongeza mifupa yake kwa asilimia 10.
by walking, weight bearing,
Anafanya mazoezi, anatembea, anabeba uzito
and also eating good food.
na pamoja na kula vyakula vizuri.
But the good news for Africa is this.
Lakini habari njema kwa Afrika ni hii:
If you walk 30 minutes a day,
ukitembea tu dakika 30 kwa siku, na ambapo wengi ambapo mnafanya tena mmebeba mavitu mazito kichwani, mnatembea kwa sababu tayari inasababisha uzito fulani katika miguu,
which many of you do, with these big barrels on your head, and you walk because it's weight bearing, you don't have as much osteoporosis.
hamtakuwa na matatizo makubwa sana wa huu ugonjwa wa mifupa.
So keep walking.
Kwa hiyo endelea kutembea, endelea kujenga, kubeba vitu, na mtakuwa mnafanikiwa zaidi, haitawasumbua.
Keep putting those things on your head, and you will do much better. So how can we avoid these diseases
Kwa hiyo mnawezaje kuzuia haya magonjwa?
like cancer and heart disease,
Saratani na magonjwa ya moyo, ugonjwa wa kisukari pamoja na shinikizo la juu la damu.
diabetes and stroke? Not with a pill, my friends.
Sio kwa kidonge, rafiki zangu.
A pill won't do it.
Kidonge hakitawasaidia.
It's a matter of making good choices.
Itakuwa inasababishwa tu na ufanye maamuzi mazuri.
Because we shall be individually
Tutakuwa sisi vile tulivyo leo na mpaka huko milele zote, kile ambacho tabia zetu kimetujengea.
for time and eternity what our habits make us. These, my friends, are the true remedies that we're going to be talking about.
Na hizi ninazowaambia ni siri kabisa na ni tiba za kuwa na ustawi.
The secrets to wellness is God's health assurance plan.
Siri za hii ustawi ni mpango mkubwa wa uhakika kutoka kwa Mungu.
So may God bless you
Mungu awabariki sana.
as you determined
Mnapoamua kufanya mageuzi, muamue kufuata njia za Mungu,
to follow God's way, because God's way is the best way.
kwa sababu mpango wa Mungu na njia ya Mungu ndio njia sahihi.
God bless you.
Mbarikiwe sana.